Wilaya Monduli ina uhitaji mkubwa sana wa maji, hivyo akatupa mradi mkubwa wa bilioni 20.5 kwa vijiji 13 vya wilaya Monduli. Hakika wilaya Monduli haikuwahi kupata mradi mkubwa kama huu, hivyo sina budi ya kushukuru Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuona kwamba wilaya Monduli ni wilaya kame na ina uhitaji mkubwa sana wa maji na kutoa fedha nyingi kiasi hiki. Hakuwahi kutokea kuanzia tupate uhuru wa wilaya yetu ya Monduli kupata mradi mkubwa kama huu. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi mwanze kutekeleza kwa material mliopata, na naamini sasa hivi material ambayo mlikuwa mnasubiri yamefika. Naomba kazi ianze mara moja. Pale mtakapokuwa mnapata kwamba mnaona kwamba kuna kitu chochote kilichowazuia nyinyi kutokufanya kazi, msite kuja ofisini na kuja kuleta kero ili tukae kwa pamoja tuweze kuitatua. Tunachotaka ni maji.
Nitoe shukrani zangu za dhati kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kutupatia fedha nyingi za utekelezaji wa miradi ya maji katika wilaya yetu ya Monduli, hasa kwa kutupatia bilioni 20.3 kwa ajili ya utekelezaji wa mradi huu ambao unakwenda kunufaisha wananchi wapatao 60,000 wa vijiji 13. Na kama unavyoona mabomba yenye umbali takribani kilomita 4.5 yameshaingia, ambao ni sehemu ya mradi wa bomba kuu, ambao bomba kuu lina kilomita 45, na mabomba haya yanatoka jijini Dar es Salaam kwenye kiwanda cha Pipe Industry, na mkandarasi ametuhakikishia na sisi wenyewe tumekwenda mpaka kiwandani. Malighafi ya utengenezaji wa mabomba haya yapo ya kutosha na yanaendelea kuzalishwa, na pindi mabomba yanapozalishwa na moja kwa moja yanaletwa na kuanza kulazwa.
Kwa majina naitwa Ibrahim Leiyo, mwenyekiti wa kijiji cha Mti Moja. Kama mwananchi wa kijiji cha Mti Moja au mwenyekiti wa kijiji cha Mti Moja, mradi huu ninaona unatekelezeka. Kwa kweli ni waondoe wasiwasi wananchi wa vijiji 13, kwa sababu walikuwa wao wanasema ni siasa, lakini sio. Serikali haiwezi kuwekeza hela nyingi hivyo halafu liache swala kama hili. Kwa hiyo ni washukuru ngazi zote, tumeona hili jambo linaenda kutekelezeka. Kwa hiyo kama mwananchi wa kijiji hiki ninaona tutaenda kujaliwa maji salama na ya uhakika. Kama wananchi wa kijiji cha Mti Moja tumeona ni wanufaika wa kwanza, kwa sababu ni kijiji ambacho maji ndio itasambazwa. Kwa hiyo sisi ni wa kwanza kupata maji hii.
Kwa hiyo sisi baada ya changamoto kubwa wa miaka mingi katika hali ya ukosefu wa maji Monduli, yani tunaona ni ndoto au ni pumziko kubwa kwa mheshimiwa wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan pamoja na Fred Lowassa mbunge wetu wa Monduli kuweza kusikiliza kilio cha wanamonduli.
Mimi naitwa Meulsha. Tunashukuru Rais, tunasema kama tunatekeleza hiyo miradi na tutamaliza kwenye muda.